Ndiyo.
We niambie ni shida gani, kama nitakuwa naweza itatua, kwa nini nishindwe kukutatulia shida yako kijana wangu?
Okay mzee, shida yenyewe ni unajua mke wangu nampenda sana, na tangu nifunge ndoa na yeye amebadilika kiasi kikubwa sana, sielewi.
Yaani kubadilika huko, amebadilikaje yani?
Hanipi tena haki yangu, tendo la ndoa ndo balaa yani, hanipi tena haki yangu, tendo la ndoa ndo balaa yani
Kwa hivyo unamaanisha ukilala kitandani yeye analala chini,
haswa. Ama yeye akiangalia ubavu ule, mimi naangalia ubavu huu.
na sababu hasa ni nini?
Nakosa kuelewa yani, ndio maana nimetoka huko nije kwako kwambia hili jambo ili unisaidie mzee, eh?
Kwa hivyo kama wewe humulazimishi ama yeye hakulazimishi, kuna vitu vitafanyika. Ni wewe kama unahitaji tendo lako, yule ni mke wako, hawezi akakunyima. Na kama anakunyima lazima kuna sababu. Wajua kijana wangu, yeye akuwa anafanya hivyo kwa sababu pengine alijua uko na mpango wa kando. Ni hivyo?
Hapana, hamna, hamna, hapana.
Hamna. Na yeye
Yeye mimi nikiondoka zangu na shughuli zangu mimi namwacha nyumbani, sijui huko.
sasa, kwa kuwa wewe ni kijana wangu, ni rafiki yangu, mimi nitakusaidia kwa hilo jambo lako.
Naam. Na nitashukuru mzee.
Mimi nitatoka mpaka kwake na nitajaribu kuongea naye, nadhani atanielewa na shida zote hizo zitaisha. Sasa ni kipi kinakuchekesha hapo? Ina maana uliyetoka huko kaja kwangu ni mpumbavu. Hata waniona mimi nikitoka hapa kwenda kwake nitakuwa mpumbavu ama?
Hapana, yule mke wangu ni simba. Yaani ninatafakari jinsi gani atakavyokujibu.
Yeah. Wataka kusema simba hazai?
Mke wangu Azaa, Simba azaa.
Sasa mimi ni mzee, yeye akiniona tu lazima ataika heshima, na nitamweleza kila kitu na atatulia.
Okay, wewe wacha nikuachie huu mchezo. Wewe dili naye, majibu utaniletea. Mzee, labda nikuulize mambo na familia kwako na wewe.
Dada Amina huyo.
Naam.
Na ushaanza mambo yako.
Ndio.
Mimi maswali yenu haya. Lakini dada, wajua mimi nakuelewa ile hali unayopitia kule shule.
Ndio.
Lakini hivi unadhani kuna nani mwingine atakuelewa?
Mimi hata nimechoka.
Ushamwambia baba ile uko mchoka?
Yeye ni mtu mzima na anaelewa.
Na pengine hivi baba atokee siku moja tu hivi akwambie uolewe.
Mimi huyo, mimi niko tayari kuolewa.
Yaani kati ya vitu vyote wafikiria kuolewa.
Ndiyo. Hasa kama darasani kwenyewe ndio hivyo.
Sasa hapo utabidi umwambie baba.
Subutu, naanzaje kumwambia baba sasa?
Sawa, mimi sitamwambia. Lakini jaribu jiungeunge na wewe. Seti kuwa ushiki uko daro, basi ndio hivyo unajiachia chia tu hapo. Mimi mwenyewe pia naibika ukitaja tajwa mwisho kila siku. Niacha nikaangalie sungura wangu, mwanzo kuna wawili nafaa wauze.
Sawa, mimi niko hapa tu napitia pitia kama nitaelewa ama hapana.
Amina, Hivi ni lini tutabambua tunda la penzi letu? Kwa sababu ni muda mrefu.
Ukimaanisha nini sasa?
Kumbuka mimi niko na hisia. Nakupenda Amina.
Na ndio useme watakaje?
Amina, huyu nani?
Mimi mume wake.
Madude, baadaye nitakutafuta. Nenda tu.
Wenyewe huku.
Oh, karibu mzee.
Sawa, habari ya leo?
Nzuri tu sijui sasa.
Salama.
Karibu kae.
Nashukuru.
Kwa hiyo utokako?
Huko ni kwema, sijui hapa tu.
Hapa salama tu. Karibu.
Asante. Vipi mzee, nimemkuta?
Mzee hayuko.
Umetoka kitambo?
Ametoka muda sio mrefu vile.
Pengine anaweza rudi kama saa ngapi?
Hilo siwezi jua.
Okay, sawa. Lakini nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Mzee vipi? Umekuja ushamuulizia Madude nimekwambia hayuko, atakuongea na mimi au ndo atakunitongoza tayari?
Ndo uende hivyo basi, mtoto amesema ujichukue.
Amina, Usimsikilize kabisa huyu.
Kumbe wewe Dude bro. Ito Madude. Wewe, nenda basi. Amina. Nimekumisi. Kwa nini kila siku unakaa ukinionyesha maisha haya? Mpaka lini?
Kumbuka wewe bado ni mwanafunzi.
Nalijua. Lakini sasa hiyo haileti maana katika mapenzi yetu. Mimi mwanafunzi na nina uwezo kabisa wa kupambana kwa ajili yako. Na pia naweza kupigana vita hivi kwa maana ni saizi yangu Amina.
Na nikipata mimba je?
Mimba sio sumu, mimba sio ugonjwa kwamba utakuua. Mbona tunalea tu? Wasiwasi uko wapi? Tafadhali.
Nenda kafikirie hiyo mwanzo. Tena baadaye utanitafuta.
Pana, mimi hata sina mawazo hayo.
Aha.
Hata angekuweko tena ningeongea na nyinyi wote wawili.
Mbona sikuelewi?
Mimi nakwambia hivi. Usipojirekebisha tabia zako, basi bwana Madude atakuolea mke wa pili.
Umesemaje?
Hivyo ulivyosikia hivyo.
Kwa hiyo kakutuma.
Wala hajanituma.
Kumbe
Ninakwambia tu ujirekebishe.
Sasa sikiza nikwambie mzee, nakuheshimu na nakuheshimu sana. Ningependa pia wewe mwenyewe ujiheshimu.
Sasa vyenye unaniheshimu mimi, inafaa umheshimu hata bwanako, lakini hizi tabia unazozifanya si nzuri.
Mwanzo niondoke hapa. Kitu umekuja nimekupa, mdomo pia nao umekuja nao, unajua sana ushauri. Toka.
Kwa hivyo vyenye
Ewe toka.
sawa, mimi nimekuja tu kwa heri, lakini usiporekebisha tabia zako, Madude atakuolea mke wa pili.
Mimi ndo nilimweka hapa mjini, wewe unayemwita akanyulia mke wa pili. Mimi ndo nimemuhifadhi sasa hapa. Mimi ndo Fatma bwana. Haizi niache hata kwa mdawa, upo.
Sasa hizo tabia hizo, hata kama ulimshika kwa mdawa wewe, Madude nitamsaidia, lakini nione maisha yake yanaenda vizuri kuliko unavyomfanyia.
Niondokee hapa mimi, usinipigie kelele wewe, umsaidie nini?
Kwa hivyo hizo ni kelele hizo.
Ni kelele, wampenda sana mpatie huyo mkeo afanywe wa pili basi.
Eti mke wangu awe wa Madude.
Eti nini ulivyosikia? Mkeo unataka awe na mke wa pili. Mlete huyo wako aje afanywe mke wa pili.
Ewe.
Niondokee, nikwambia niondokee hapa. Kosa haya kujiheshimu kwenyewe uweza kujiheshimu. Umekuja hapa oh, mke wa pili, mke wa pili wamjua eh. Si ungeanza kumuolea huyo mkeo mke wa pili.
Sasa sikiza, mwanzo usimtaje mke wangu. Mke wangu hafanani na wewe kabisa.
Ondoka hapa. Mwanzo ana hadhi ya kufanana na mtu kama hebu niangalie vizuri afu kamwangalie mtu anayemta mke huko nyumbani kama ana hadhi ya kufananishwa na mimi.
Sasa hii ndio unaringa nayo hii.
Nakwambia ndio maana mzee Madude hapa ndo amekita baba eh.
Mke wangu kama hivi hawezi olewa na
Sawa. Sasa sikiza nikwambie, mkeo ndio maana akakupata wewe, wewe mwenyewe umevia, yeye pia amevia, nyote familia mmevia, familia nzima. Niondokee hapa kabla sija Niondokee kabla sijakutoa bwana.
sawa, mimi
Hebu ondoka kwako hapa, sing'ang'anizi kwako hapa.
wewe sawa, mimi nitaondoka, lakini uhakikishe unajirekebisha tabia zako, ila sivyo mzee Madude niko tayari nimsaidie akuletee mke wa pili, maanake
Sirekebishi. Mwanzo leo mkoko ndio umechanua maua baba. Haiwezi kujirekebisha, sijirekebisha. Ndio naanza mwanzo kabisa. Kisha nakwambia hizi zinazompelekea salamu za kwake, sawa? Ukishafika ukishapatana nao mbwa mwenzio, mwambie ni lake na kupika aje anipikie.
waniita mbwa?
Kwa hiyo fanana na wewe mbwa. Hata mwanzo mbwa ana hata kukuliko. Niondokee, shakwambia mzee wewe.
Sawa, mimi naenda.
Utaondoka nikuondoe?
Wacha niende tu taratibu, lakini yafikirie sana niliyokuambia.
Aya, jitoe. Jitoe baba, jitoe bwana, sina muda.
Halafu pili hapo,
Ndio amefika hapa huyo Madude. Ukimpata huko mpe taarifa, mwambie namsubiri aje apike hisani lake la leo.
kama amefika atarudi.
Kwambia niondokee mbwa wewe.
Naenda, kwa heri.
Shenzi, mtu wa pili, mtu wa pili. Mtu wa pili wamjua wewe.